Maboresho yaliyofanyika katika sekta ya fedha kwa kipindi cha kuanzia miaka 1990 yameleta matokeo chanya ambayo hadi kufikia Disemba 2019 kumekuwa na ongezeko la idadi ya benki na taasisi za fedha hadi kufikia 60 kutoka 10. Kampuni za bima kutoka 2 hadi 32, kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kufikia 28, kuanzishwa kwa mifuko ya uwekezaji wa pamoja kufikia 9, taasisi za huduma ndogo za fedha kufikia 450 na vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa kuongezeka kufikia 4770 Tanzania bara na 231 Tanzania Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na mambo mengine, serikali imeridhia itifaki mbalimbali za kikanda na kimataifa ikiwemo itifaki ya Umoja wa Kifedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na itifaki ya fedha ya uwekezaji ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Jitihada hizi zinatoa fursa kwa taasisi zetu za fedha nchini kuimarisha ushindani, kubadilishana uzoefu na kuvutia uwekezaji. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukosefu wa fedha kwa ajili ya uwekezaji katika miradi mikubwa ya maendeleo katika viwanda, kilimo na miundombinu, ukosefu wa mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati, kiwango cha chini cha upatikanaji wa huduma za bima za kilimo, gharama kubwa za huduma za fedha, mifumo hafifu ya kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha, ukosefu wa elimu ya fedha kwa wananchi na wananchi wengi kutofikiwa na huduma za fedha ambapo ni asilimia 8.6 tu ya wananchi waishio vijijini wanapata huduma za benki ikilinganishwa na asilimia 32 kwa wale wanaoishi mijini. Aidha, mchango wa huduma za fedha na bima kwenye pato la taifa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita umeendelea kuwa wa wastani wa asilimia 3.5, kiasi ambacho bado ni kidogo. Ndugu wageni waalikwa, serikali imeandaa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa mwaka 2020/21 hadi 2029/2030 ili utumike kama nyenzo ya kutatua changamoto zilizopo. Mpango huu unalenga pamoja na mambo mengine kuongeza upatikanaji wa huduma jumuishi za fedha, upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu, kulinda watumiaji wa huduma za fedha, kuimarisha uthabiti wa sekta ya fedha, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika sekta ya fedha, kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na kuweka mazingira wezeshi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika sekta ya fedha. Ndugu wageni waalikwa, ili kuendelea kukabiliana na changamoto zilizopo na zitakazojitokeza katika sekta ya fedha, ni rai yangu kwamba tuendelee kuongeza ubunifu katika utoaji wa huduma za fedha ili kuboresha huduma kwa wateja, kuongeza vipato, kulipa kodi na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Ni matarajio yangu kuwa utekelezaji wa mpango huu utafanyika kwa ufanisi mkubwa na hivyo kuwezesha mikakati na shabaha zilizowekwa kufikiwa na kuwa na sekta ya fedha iliyo imara, endelevu na yenye ushindani.